Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Na najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuletea vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Kama tunavyojua kwa mwezi wa pili ni mwezi ule wa mahaba, mwezi wa wanaita mwezi wa mapenzi, mwezi wa malavidavi. Watu wengi sana hutumia majina tofauti tofauti. Aha, utasikia mara mapenzi shata shata, mapenzi mujarab, mapenzi mubashara. Ile kaskazini kama as we told you, tunakwambia mapenzi shawarma. Aha. Bwana, kwa siku leo kupitia mitandao ya kijamii bwana, tunampata dada yetu Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart. Huyu ni mwigizaji kutokea kiwanda cha Bongo Film, Bongo Movie, kama tunavyomjua kwamba ni Miss Tanzania miaka fulani ya nyuma kidogo hapo. Sasa kama tunavyokumbuka kipindi cha nyuma, kabla ya kuingia kwenye film alikuwa anafanya shughuli zake za Miss, mambo vitu kama hivyo, mambo ya design fashions na vitu kama hivyo, sijui ushanielewa. Lakini si muda baada ya kupata lile taji la Miss Tanzania, kuna brother ambaye sasa hivi ni marehemu RIP Steven Kanumba, ambaye alikuwa ni nguli kabisa wa Bongo Movie Tanzania, ambaye miaka ya nyuma kidogo hapo tulimpoteza. Tushamshukuru Mungu na machungu yashapoa na vitu kama hivyo. Mungu iradhi mali pema peponi roho ya marehemu Steven Kanumba. Sasa tunakumbuka kwamba Wema Sepetu na Kanumba walikuwa wana date. Namaanisha walikuwa wapo kwenye mahusiano. Na huu si mwezi wa pili, mwezi wa mahaba. Mimi nikukumbushe tu kwamba Kanumba ndiye aliyemtoa Wema Sepetu kwenye mambo ya umis na mambo ya fashions na kumleta kwenye industry ya Bongo Movie, ambayo paka leo hii ninavyokuambia hapa Wema Sepetu anaishi kupitia Bongo Movie. Maisha yake yanaenda, anapata mapesa, anaajiri watu, kampuni anazo, anafungua application kwenye mitandao, anakula tu hela. Sijui ushaelewa. Lakini yote hii mtu ambaye alikuwa amemintroduce au alimkaribisha kwenye kiwanda hiki alikuwa Steven Kanumba, RIP bro. Lakini sasa kwenye application ya Wema app, kama ushaipatia kwenye simu yako utakuwa umetisha sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana na vimetrend sana baada ya Wema kusema baadhi ya taarifa kwamba alichokifanya Wema Sepetu kumbukumbu ya marehemu Steven Kanumba siku ya Valentine Day, baada ya Wema kusema kuwa alishawahi kupata ujauzito mara mbili na marehemu Steven Kanumba. Kama unakumbuka vizuri, kuna tetesi fulani zilikuwa zinatambaa kwenye Instagram, Facebook, Twitter, na maanisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema Sepetu alikuwa ana uhitaji sana wa kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu bado hakumjalia. Mpaka kama unakumbuka alikuwa pia kwenye mapenzi na Diamond Platnumz, lakini hakupatikana mtoto pia katika mapenzi yao. Akaja tena Idris Sultan akawa naye kwenye mapenzi, hakuna hata mtoto tulimsikia, na tulikumbuka kwamba kuna kiki fulani zilikuja zile ana mimba na vitu kama hivyo. Kabla hata miezi 9 tukasikia mimba imeharibika. Aha. Kuachana na hivyo, akaja pia kuwa na Kalisa kwa muda mfupi tu, lakini bado pia hakufanikiwa. Tumemwona dada Wema Sepetu kwenye mahusiano mengi mengi. Tunaongelea leo mahusiano kwa sababu tupo mwezi wa pili, mwezi wa Valentine Day. Yeah, that's how we talk it. Sasa dada Wema Sepetu ameweka wazi kabisa kuwa ingawa ana tatizo hilo la kupata ujauzito na hajapata ujauzito kwa muda mrefu, lakini enzi za kipindi yupo kwenye mahusiano na marehemu Steven Kanumba alibarikiwa kupata mimba mara mbili. Lakini mimba hizi kwa bahati mbaya, hata nahisi ni dhambi sana, walizitoa, na anakuambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake amekiri kwamba mimba ya mara ya kwanza walishirikiana yeye pamoja na mwenzake ambaye alikuwa ni marehemu Steven Kanumba, wakakubaliana bwana. Sasa sijui ilikuwa ni ujana au ilikuwa bado mambo ni mengi, wanahitaji kutengeneza maisha, hawakujiandaa, ilitokea tu bahati mbaya. Lakini mimi naamini hamna cha bahati mbaya kwenye upande huo.
Kama kimekuja kimekuja, inabidi kumshukuru Mungu na kuendeleza, kwa sababu lengo kubwa Mungu alisema nendeni mkaujaze ulimwengu, na hicho ndo kitu kizuri kabisa kwa binadamu kama umekitimiza, kwa sababu mwisho siku tukirudi nyumbani kwetu kule ataenda kutudai, mbona wewe hujajaza, ilikuwaje? Okay, tuachane na hivyo. Lakini bwana Wema Sepetu ameweka wazi kwamba baada ya mimba ya kwanza kukubaliana na mzazi mwenzake Steven Kanumba marehemu, bahati nzuri tena Mungu akawajalia wakapata mimba. I mean Wema Sepetu akapata mimba, ujauzito mara ya pili. Wema Sepetu amekiri kupitia mdomo wake mwenyewe, amesema baada ya kupata mimba mara ya pili, kwa hiyo akawa anashindwa kabisa kumchana ukweli brother marehemu Kanumba. Sasa sijui ilikuwa tatizo ni nini? Kanumba kuonesha ushirikiano, alikuwa anaogopa labda akimwambia ana mimba taacha, kwa sababu hata sababu ya mara kwanza iliyopelekea kushauriana na kukubaliana kutoa ujauzito ule hatujajua na hajaweka wazi. Lakini mara ya pili pia Wema Sepetu ikamradhimu ile baada ya kujijua na ujauzito, ikabidi atoe kisirisiri. Sijui unanielewa vizuri. Walishawahi kupata Wema kipindi yupo na mahusiano na Kanumba, ashawahi kupata mimba mara mbili. Mara ya kwanza walishauriana kweli na Kanumba, ikatoka. Mara ya pili akatoa mwenyewe Wema kisirisiri. Lakini tunakumbuka kwamba Wema imekuwa ndiyo tatizo lake kubwa, na ukiangalia ndiyo star mkubwa wa kike Tanzania, na hususan kwenye hiyo kazi ambayo anafanya au kwenye kiwanda ambacho anajishughulisha ni Bongo Movie. Sasa unaanzaje kuongelea Bongo Movie alafu kamwacha the first lady of Tanzania sweetheart Wema Sepetu kumtaja? Sasa amekuwa na janga kubwa sana la kwamba kulalamika sina mtoto nini, na ana wish vitu kama hivyo kwa sababu anaona kwa wenzake, wakina Wolper, I mean wakina Woya, Irene Uwoya, wanatesa na watoto wao. Kipindi kile Muna Love mtoto wake yule marehemu Patrick yule, unakumbuka? Yani kuna vitu fulani ambavyo alikuwa akiona anaumia. Hata sasa hivi Diamond karibia na watoto watano, nadhani anaumia kiupande mmoja au upande wa pili, sijui umeelewa. Lakini kupitia Wema App, Wema Sepetu ametuchana hivyo bwana, kwamba alishawahi kupata ujauzito mara mbili na akatua yeye mwenyewe kwa maamuzi yake. Sasa mimi kwangu mimi haijakaa poa sana hii. Kwa kipindi kile alivyofanya, na right now ametuambia mwenyewe. Mimi nahisi ni siri ambayo ametutolea, lakini naona kama haijakaa sana. Na hii siri ametoa leo hii tarehe 14 ambaye ni mwezi wa pili, mwezi wa mahaba. Hichi ndicho alichokifanya Wema Sepetu kwa kumkumbuka marehemu Steven na kutupa siri hiyo hapo ambayo ilikuwa imeendelea kwenye mahusiano ya kipindi hiko, ambayo hiyo tabu anahangaika nayo sasa hivi. Kwangu mimi haiko poa. Je, wewe mwanangu ambaye unanisikiliza, iko vipi kwako? Unaweza uka drop comment zako hapo chini. Na usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu ya channel ya YouTube, Kaskazini Mix Online TV, kuna linki pale ambayo inaweza kukupeleka ukaibonyeza kukupeleka moja kwa moja kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, pamoja na kuna linki itakao kuweza kukupeleka kwenye Google App au App Store ili kuweza kupakua app yako ya Kaskazini Mix Online TV ili kuwa kwanza kupata updates na vitu vyote vinavyoendelea on social networks, on entertainment, kote kote ulimwenguni, au sio? Sauti ulikuwa unaisikia ni Tweet Jeff Jerry, ila hicho ndo alichokuwa ametuambia Wema Sepetu kutokea leo tarehe 14 mwezi wa mapenzi, mwezi wa malavidavi, mwezi wa Valentine Day. Kaskazini tunakwambia ni huu ni mwezi wa mapenzi shawarma. Karibu sana, usisepe.